A24 TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Huo. Hakuna mtu mwenye haki ya kumfokea wala kumnyanyasa ambaye tayari serikali imempa leseni, na hakuna aliyepewa leseni mwenye haki ya kumnyanyasa mtu ambaye alimkaribisha afanye naye kazi. Tunaelewana vizuri hapo? Maana nimeona mabango yameandika kwamba ni mnyanyasaji. Nitataka kusikia na wanyanyasaji, kwa sababu ninataka kuamini kwamba alipopata leseni hapa mlikuja kumuomba mfanye naye kazi, na alipowakaribisha mkafanya naye kazi, leo amegeuka kuwa mnyanyasaji. Nataka kujua na wanyanyasaji, kwa sababu tuna haki ya kumlinda kila Mtanzania katika maeneo yetu ya madini. Tunamlinda tuliyempa leseni, tunamlinda aliyekaribishwa kuja kufanya kazi kwa namna yoyote ile waliokubaliana. Tutamlinda kwa sababu ana haki ya kulindwa. Tutamlinda sio kwamba tu asiumizwe katika kupigwa, labda hata sio kupigana, lakini asipoteze haki yake kama kuna haki yake. Na ndio maana nimekuja. Kwa hiyo hapa ninakwenda kutoa fursa, nafasi za kufanya kazi kwa mpango huu ambao mtaendelea kuwekeana utaendelea kuwepo, na sisi kazi yetu ni kusimamia. Maana tukishapata nakala ya hizo nyaraka ambazo mmeandikiana, hiyo mikataba, tutakuwa walinzi. Maana tutamlinda mwenye leseni, tutamlinda mwenye mkataba, ili tumuone nani anamnyanyasa mwenzake. Lakini habari ya kumkataa mtu ambaye serikali imeshampa leseni, hiyo haipo. Kilichopo ni kuamulia namna na kuwasimamia muweke utaratibu wa kufanya kazi kwa pamoja. Yaani akiwakataa akisema hata siwataki, kisheria hamna mahakama ambayo itaweza kumlazimisha wachukue, kwa sababu hamko kwenye leseni. Lakini kwa sababu aliwaleta yeye, na mimi namshikia bango hapa kwamba hakuna mahali utawatupa hawa. Hata mbunge hayuko tayari kuona watu wote hawa wakikosa ajira, kwa sababu yeye ndio mwenye haki ya leseni. Na ndio maana tuko hapa ili matunda haya, madini haya yaliyopatikanika hapa yatunufaishe sote. Tusitangulize ubinafsi, tutangulize uzalendo, upendo, kwa sababu mahali penye upendo hakuna litakaloharibika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nitangaze rasmi kwamba bila kutengua maamuzi na kazi nzuri aliyofanya DC wenu, ninatangaza kwamba mgodi sasa umefunguliwa rasmi kwa muda wa siku 90, watu wakiendelea kuchimba mashimo yao, na ndani ya muda huo tutengeneze utaratibu mzuri ya namna ya kuwasaidia, na ikibidi mimi kurudi hapa nije tena nisimamie hilo zoezi kwa heshima mlionipa na kuonyesha kwamba mnamheshimu na mama, niko tayari kuja na mbunge wenu tuje tusimamie hilo zoezi, ili mradi tuhakikishe kwamba maisha yajayo yawe yananoga zaidi kuliko hapa tulipo.
Sema mwanzoni, maridhiano ndio jambo jema, na hapa Mheshimiwa Diwani ameomba mgodi ufunguliwe ili watu wasife njaa. Hilo mnalitaka mlitaki? Sasa naomba maridhiano yawepo ili tuweze kuendelea na maisha kama kawaida, kwa sababu mambo yanaenda kwa taratibu za sheria, zinaenda kwa taratibu kama zilivyopangwa na serikali, na hakuna aliyoko juu ya sheria. Sawa ndugu zangu? Sasa hapo mnatakiwa lazima mfungue mioyo yenu ili maridhiano yaweze kufanyika.
Tunavyoona umekaa hapa, hawa watu hawako kwenye mawazo ya kubomoa. Mawazo yao ni mazuri ya kujenga na kutengeneza nchi na kulipa kodi. Katika utaratibu huo, mheshimiwa, lazima kuwe kuna utaratibu mzuri ambao mtu mwenye leseni ambao ndio mwenye kulipa kodi lazima wakae naye, kwa sababu serikali itaanzia na mlipa kodi ambaye wamempa leseni, kwa maana mkusanyaji wa maduhuli. Kwa hiyo sisi binafsi yetu hapa pana watu ambao si wachimbaji. Kwa mfano yule Musa pale anasema ni mmiliki wa nani, sio mchimbaji. Naona sio mchimbaji, naona. Kwa hiyo sisi binafsi yetu na watu wengine ambao wanaushawishi mgogoro ni watu ambao naona
Msisahau tumekubaliana nini. Kwani nyinyi ndugu zangu mkiweka ahadi huwa mnavunja? Watu wa kwetu hawana hiyo tabia. Naomba ukimya.
Na sisi mwenyekiti, kama chama cha wachimbaji wamesema wamenikataa, lakini taratibu na sheria zinazungumza hivi. Vyama vya wachimba madini ni chama cha kisera.
Waziri amekuja kufafanua kwa niaba ya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa hili kupitia Chama cha Mapinduzi. Amefafanua vizuri kwa niaba ya kwamba ili uweze kupata madini lazima ufuate sheria 1, 2, 3. Si ndivyo jamani, tumesikia hapo? Kwa hiyo nyinyi wachimbaji wenzangu wa kata hii, ili tuende vizuri, Lazima tukaungane na mwenye leseni ambao serikali imeshazungumza kwamba tunamtambua kwamba ana leseni, ili tusipate tabu. Juzi juzi nilipigiwa simu na akina baadhi ya akina mama na akina baba hapo, CCM mnaiangusha, mmefunga mgodi, sasa hivi wakina mama wanapata shida, mafero hawapati, sijui nini. Si ndio mlilipigia jamani wenyewe? Leo sasa waziri tumemleta, Chama cha Mapinduzi kimemleta waziri. Amefafanua sheria kwanza kabla ya kwenda kwenye hukumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwamba tusipoteze muda, tuungane na sheria inavyosema, tuungane na godi, tufanye kazi pale panapouma basi tunaparekebisha, viongozi wetu wapo au sisi, lakini tusipinge. Tukipinga tunaenda nje ya sheria na sheria itaacha tufukuzwe sisi sasa ambao hatupo kisheria. Itakuwa ni vizuri. Aidha inawezekana watu wanne, watano, sita ndio ambao wanang'ang'ania hili, lakini umati huu utateseka huu. Kwa mimi nilikuwa nawaomba, simuombi kiongozi, naomba nyinyi wenzangu mlioko hapa kwa ndege, tuungane kwenye maliziano ili tuweze kuendelea kuchapa kazi.
Dini ananunua anayotaka yeye, awapandishie kidogo na sisi wakina mama tupate kula, sababu sisi tunakula kutegemea wanaume. Kwa hiyo hizo ndo hoja. Nimemaliza.
Godfrey Steven Bitesigirwe, mjiolojia. Tu ni mkubwa sana na toka awali tulikuwa tunashirikiana nao vizuri sana. Changamoto tu ni hawa mablockers. Blockers ndio wanaleta changamoto, lakini sisi wachimbaji wadogo hatuna shida nao hata kidogo. Na hata ukizingatia toka tulivyopewa leseni tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega. Na hata hivyo agizo la Mheshimiwa Naibu Waziri tutalifanyia kazi na tutaendelea, na tuko tayari kutoa ajira kwa wachimbaji wadogo wengi zaidi.
Kufungwa kwa mgodi huu mlikuwa mnaathirika vipi nyewe kama wachimbaji?
Unawaambia nini?
Kufungwa kwa mgodi tumeathirika sana sana kwa kiasi kubwa. Tuna mikopo, kuna mashine, kuna wakandarasi walikuja kwa ajili ya kufunga zile mashine, ikabidi wakasimama, tukawarudisha. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa sana, kitu kiasi ambacho kilikuwa kinaleta hasara kubwa. Kuna excavator zimeondoka jana kwa sababu walikuwa hawajui lini mgodi utafunguliwa, lakini sasa hizi itabidi tuingie tena gharama zingine kuwarudisha ili kazi iweze kuendelea. Katika swala zima la utoroshaji ndio maana tumeweka kwamba mikakati mingi, ndio maana kila jiwe linalotoka katika leseni zetu tunahakikisha tunalichakata mbele ya mashine zetu na chote kinachopatikana tunakipeleka soko la madini.
A24 TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.